Ongeza hatua ya pili uone kitakachompata mke wako. Bali sende mama kwidu za ile. Msondongoma juu. Potea! Potea! Potea!
Mama Kabichi. Mama Kabichi. Mama Kabichi.
Kumbuka, hili ni agano.
Hapana. Siwezi kumpoteza mke wangu sababu ya mambo ya agano. Mimi na wewe sina agano lolote na wewe Mama Kabichi.
Usijidanganye kijana, yule sio mke wako tena.
Na maana gani?
Namaanisha ndoa yenu imevunjika pale tu ulipotoa hii pete katika kidole cha mke wako na kuja kuweka katika kidole hiki. Kwisha ndoa hapo.
Tafadhali Mama Kabichi. Sitaki mimi na wewe tufike sehemu yoyote mbaya. Nakiri nimekosea kukuletea pete ya mke wangu, kwa sababu sikujua kuwa hiyo pete ina siri kubwa katika maisha ya mke wangu. Hivyo naomba unipatie hiyo pete, kwa sababu bila hiyo pete siwezi kurudi nyumbani.
Hivi unataka nikwambie mara ngapi eh? Kuwa hii pete hii haiwezi kutoka katika kidole hiki, labda niwe mfu. Ongeza hatua ya pili uone kitakachompata mke wako. Bali sende mama kwidu za ile. Msondongoma juu. Potea! Potea! Potea!
Shida nini? Mbona kwa hivyo? Ongea basi kaka yangu, mbona kwa hivyo?
Bwana.
Ndoto ndio inakufanya uko hivyo? Alafu shida nini? Jana ulikuja hai hai usiku, alafu tangu ufika hapo hutaki kuongea chochote na mimi. Ongea basi. Niambie kama kuna shida kaka yangu. Au basi ngoja nimpigie mama chapa.
Hapana, usimpigie mama. Shida ni Mama Kabichi. Najua unafahamu kuwa mke wangu alikuwa anaumwa. Sasa Mama Kabichi alinidai ile pete ya mke wangu ili mke wangu aweze kupona. Sasa nimempatia pete, ndiyo mke wangu kapona, lakini sasa mke wangu anadai ile pete.
Sasa shida kama ni mama Kabichi, kwa nini usiongee naye akurudishie ile pete?
Mama Kabichi hataki kabisa kuachia ile pete. Na jana usiku nilienda kwake, yani vitu ambavyo nimeviona kabisa siwezi kusimulia.
Ai, siri maana yake nini? Siri pete imeficha nini? Siri pete imekuwa fumbo, nikifumbua fumbo nashindwa pata jibu. Ah, na wewe una
Shikamoo.
Marahaba shemeji. Hujambo?
Kwani mimi ni shemeji yako kwa nani? Maana kaka ameshaoa.
Kakaako alikuwa anamuita mchumba wangu tangia akiwa mdogo. Maana anazaliwa mimi namuona. Sasa kwa hakika ili lazima liwe. Vipi? Ongea basi.
Samahani. Nilikuwa na shida na hilo tairi.
Ah, lile tai. Chukua tu shemeji yangu hilo tai. Na nilishakwambia kitu chochote ambacho unakitaka njoo hapa. Ukitaka ndamu, ukitaka maziwa, ukitaka kuku, wewe njoo uchukue tu shemeji yangu, hakuna shida.
Kwa hiyo Nino, yani hata kunipa tu pole kwako imekuwa mtihani, sio? Anyways, salamu zangu ulizipata?
Salamu zipi?
Du. Jana nilikutana na shangazi yako. Alikuwa anamtafuta huyo mpuuzi wako Ray, na sikuweza kumsaidia kwa kweli kutokana na hii hali unayoiona. Labda ungekuwepo wewe ningefanya kwa ajili yako. By the way, nilimwagiza kwamba leo nitakuja tuzungumze nyumbani, lakini na wewe pia ukiwepo. Kwa hata huu mguu unauona hapa, ulikuwa unakuja huko huko kwetu. Sasa kama ingekuwa ni busara zaidi, tungeongozana basi kurudi nyumbani.
Wewe sikiliza nikwambie, kama bado mnaendelea upuuzi wewe na shangazi, mtajua wenyewe. Mpishe mimi.
Ama kweli ndege wajanja wote unasa kwenye matundu mabovu. Hivi Nino, labda nikuulize kitu. Wewe kwani umemng'ang'ania sana yule mpuuzi? Yaani ni kitu gani cha maana ambacho anakupa yule mpuuzi? Eh? Yaani mimi mpaka leo sijui, labda nyinyi wanawake mwalimu wenu alikuwa ni nani? Sijui. Kwa sababu unamng'ang'ania mtu ambaye kazi yake kubwa hapa Tanzania ni kufuga tu nywele kuleta kunguni ndani. Wakati huo huo wenzake wanafuga ng'ombe, mbuzi, wengine wanafanya biashara za kilimo zinawapa faida. Yaani hata kunguni ndani na bado unamng'ang'ania. Sasa mwanaume wa nini? Nini, mbona mwanamke mzuri sana, kwa nini unang'ang'ania vitu vya ajabu? Yaani kwa unang'ang'ania vitu vya ajabu? Hebu nisikilize bwana. Achana naye. Hana kitu cha maana ataweza kukupa yule jamaa. Njoo kwangu tulie. Mimi nachokuahidi utakuwa ni mmoja kati ya wanawake wenye furaha duniani. Kama mimi, kama mimi.
Sina tamaa za jogoo kutaka kila tetee niwe naye, na siwezi kutema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Mimi sio hadhi yako.
Na ni kweli wewe sio hadhi yangu. Yaani kwa hivyo ulivyochakaa, nani anaweza kuwa na wewe? Yaani mtu nywele zimeshaanza kunyonyoka, mabega yote yako juu, shughuli huna. Yaani mimi nakuonea huruma tu. Hapo ulipo unatembea miguu yote inaelekea kushoto, ueleweki unaelekea upande upi? Washa indicator basi kama hujui unapoelekea. Nini wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, mimi nakuonea huruma tu, sio kama nakupenda sana. Yaani nakupenda kawaida tu hivi ninavyoongea na wewe, ni kawaida tu. Huo utoto unaofanya huo. Mpuuzi nini wewe?
Shikamoo.
Marahaba shemu.
Kwanza naomba usiniite shemu. Pili, tafadhali naomba umrudishie kaka pete yake, maana yupo kwenye wakati mgumu sana. Tafadhali nakuomba.
Ama kweli wapunda wapundaka, wafadhila wafadhilaka. Yaani hata na wewe huna shukurani.
Kwa nini unamtesa sana kaka yangu? Kwani amekukosea nini? Basi kama kuna adhabu yoyote, naomba unipatie mimi. Nipo tayari kubeba kwa ajili yake.
Ha?
Kaka yangu anateseka sana.
Una uhakika kuwa wewe utaweza kubeba mzigo wa kakaako?
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, ili mradi amani iwepo.
Basi sawa bwana kijana, hata na mimi nimekubaliana na wazo lako. Ha? Amani itawala. Shika. Lete mkono.
Aya basi, kama tumeshakubaliana, naomba niachie mkono niondoke zangu.
Mbona nimeshakuachia kitambo tu.